Majeraha, matatizo mbalimbali, shoti, hasara. Mungu awape fidia, na Mwenyezi Mungu ailinde Tanzania na awalinde Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, tafakuri yangu ya leo ni kwamba Watanzania tumekwisha mfurahisha adui yetu mkuu. Anachekelea. Nilipokuwa nursery school nasoma maeneo ya Chang'ombe miaka hiyo, tulikuwa tunaitwa wadudu au vidudu. Kuna mwimbo mpaka leo sijasahau, asiyejua kusoma ni mjinga kabisa, ni mjinga kabisa, huyo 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 ni mjinga kabisa. Adui zetu wanasema hao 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 ni wajinga kabisa. Taifa hili lina maadui. Mataifa mengine hayawezi kufurahia taifa hili kwa kukaa kwa amani, utulivu, umoja, mshikamano baina ya watu wake. Hilo linawakera mahasidi, maadui wenye roho ya kwakele, roho ya nzopata, roho ya kisokorokwinyo, wanapika pilau huko waliko. Lakini adui mkuu amekunja nne, ana umri wa miaka na miaka, maelfu ya mwaka, amekunja nne, anasema sasa nimewapata. Haya yanayoendelea, hakuna mshindi kwa taarifa yenu, na hakutopatikana mshindi kwa taarifa yenu. Ama taifa libaki salama na watu wake, au taifa liangamie na watu wake. Nimesema sana, mtume wa kimataifa, mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, kiumbe pekee aliyekamilika, Sayyiduna Muhammad ametuambia maisha ya dunia ni kana kwamba mnaishi katika jahazi lenye tabaka mbili, ground floor na first floor. Waliopo ground floor wanaomba maji kila wakati juu katika first floor, kwa sababu juu ndo kuna chakula na vinywaji. Siku wakichoka wakisema tusiwaudhi wenzetu, tusiwakere wenzetu, panda shuka sio jambo jema, tunaonekana tunaombaomba wakati chakula na vinywaji ni haki zetu. Si tumekalia maji, kwa nini tusitoboe tundu dogo tukajipatia maji on time? Tusiwakere wenzetu na tusijikere wenyewe, panda shuka. Mtume Muhammad kasema wamefikiri, lakini hawakufikiri vizuri. Mkiwaacha wakatoboa jahazi hilo, wataangamia wao na mtaangamia nyote, na mkiwazuia mkawarai msifanye hivyo, mkawasikiliza, watapona wao na mtapona wote. Ndugu zangu, adui wetu mkuu ni nani sasa? Twende katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, mwongozo tosha kwa wamchao Mungu na mwongozo tosha vile vile kwa watu wote. Adui wetu mkuu, kama umekuja kunisikiliza kuona huyu shekhe ananiunga mkono mimi au yuko na sisi, mimi siko na mtu. Kwa taarifa yako babu, niko na Mungu na mafundisho ya Mungu, na ninamwaga sera za Mungu na ninasoma aya za Mungu. Kwa kuwa wengi wenu hamkuwahi kusoma dini, hamjui maneno ya Mungu, mnadhani elimu ni yes no, mzungu kala fenesi. Kujua Kiingereza ndio kusoma, ni lugha hiyo. Kwa taarifa yako, wazungu kibao huko Ulaya waope kama albinos, hawajui Kizungu. Lakini aliyejua maneno ya Mungu huyo ndiye aliyeshika hatamu ya ulimwengu, kwa sababu anaongozwa na ufunuo, wahyi ya Mungu.
Naishi na Qur'an, na kila anayejiita Muislamu, Hasani Juma Muhamedi Abdalla, ukipinga khutba hii ambayo nakusomea maneno ya Mungu na Mtume Muhammad, wewe sio Muislamu, kwa sababu ukipinga mafundisho ya Uislamu umekwisha toka katika Uislamu. Baridi tu shekhe, hata kama sio Muislamu, amna baridi, kuna joto akhera na kusubiri babu. Qur'ani tukufu sura ya 35 aya nambari 5 hadi 6, Suratu Fatir, inatueleza adui wetu mkuu ni nani. Tena aya inawaita watu wote bila ya kubagua dini zao, itikadi zao na imani zao. Aliyewaumba anawaita watu wote, ya ayuhannas, enyi watu, inna wa'da Allahi haqq, hakika ya ahadi ya Mungu ni ya haki. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, bas msidanganywe na maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala msidanganywe juu ya Mungu na yule mdanganyaji mkuu, tapeli mkuu. Yupi sasa? Inna shaitana lakum aduwwun, hakika ya shetani Iblisi kwenu nyinyi ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, basi nanyi mchukulieni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika si vinginevyo target ya shaitani, nia ya shetani, malengo ya shetani ni kujipatia kundi ili apate kuende nalo motoni. Kama hili halitoshi, katika sura ya 12, Suratu Yusuf, aya nambari 5, Mola anaweka wazi, anasema inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya shetani kwa mwanadamu ni adui aliye wazi kabisa. Huyu shekhe anatuambia nini? Nakwambieni maneno yaliyokuumba, ukiyapokea ni faida kwako, ukiyakataa wewe ni kiumbe dhaifu sana. Saa 4 usiku uko hoi usingizi, njaa huwezi kuivumilia, maumivu ya jino huwezi kuvumilia. Ukipokea sawa, ukikataa sawa. Tulidhani angetuambia adui wetu ni huyu. Mimi naishi na maneno ya Mungu, siishi na matakwa yako. Kama maadui wadogo wadogo tunao wengi tu, hata mimi ninao, hata we unao. Na kuwa na uadui maana yake una neema. Ukikosa adui huna neema, huna chochote wewe. Mimi siwazungumzi maadui wadogo wadogo, namzungumza mastermind kubwa lao, adui mkuu ambaye vita vyake na sisi baba yetu Adam na watoto wake kwa ujumla vilianzia mbinguni. Kwa taarifa yenu, qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu, Mungu akawateremsha wote. Adam shuka, mkeo Hawa shuka, na Ibilisi na wewe shuka, mtu tatu. Na tangia siku hiyo akaapa, nitakula sahani moja na wao. Leo nitakuelezeeni kazi kubwa za sheitani, kazi kubwa za shaitan, kazi kubwa za Iblis, ili muone yaliyotokea. Mkono wa shetani pia haukosekani kwa namna moja ama nyingine. Suratul A'raf, sura ya 7 aya nambari 27. Msikilize Allah anasemaje. Anawaita wanadamu wote, anawaambia ya bani adama la Shaitanu, enyi wana wa Adamu, asije kuwafitini, asije kuwafitinisha, asije kuwagombanisha, asije kuwaangamiza, asije kuwapotosha shetani. Kama akhraja abawaikum min aljanna, kama alivyofanikiwa kuwatoa wazazi wenu wawili Adam na Hawa peponi. Laiti shetani asingehangaika akatunga akapanga na kupangua namna gani anaweza kuwagombanisha Adam na mkewe na Allah na Mola wao, namna gani anaweza kuwatoa peponi. Shida zote leo duniani tusingelikuwa nazo, tungelikuwa tunaishi peponi sote au tunaishi mbinguni kwa raha zetu. Hakuna bili za umeme, hakuna bili za maji, hakuna risiti za nini, kila kitu tunapata freshi, hakuna shida ya aina yoyote. Alimhusudu baba yetu na mama yetu akawatoa huko peponi. Yanzi'u libasahuma liyuriyahuma sawatihima, akawavua mavazi yao ili apate kuona uchi wao. Mapambano, uadui baina ya shetani na baba yetu Adam na kizazi chake ni ya siku nyingi sana na hayatokwisha. Na yeye aliomba kwa Mungu ampe umri mrefu, ikiwezekana asifi mpaka siku ya kufufuliwa, ili ahakikishe anajizolea wengi katika watoto wa Adamu waende naye motoni.